Kumpendekeza miongoni mwetu aende akawakilishe kuomba ridhaa kwa wananchi. Sisi hatuna malumbano.
CCM oye! Vyama vyote vya siasa mupo? Wapinzani mupo? Wamepotea. Basi nina sababu ya kuwakumbusha wana CCM wote kwamba siku ya tarehe 27 tukamuunge mkono ndugu yetu Alphonce Moga. Lakini nitume salamu zangu kwamba naomba muwaombe wana Chadema, muombe wana ACT Wazalendo, muombe wana TLP. Alphonce Moga anatosha kuwa mwenyekiti wa kituo cha Rubele, na hivyo basi wamuunge mkono waombe kura zake. Asanteni sana. Asante sana, piga makofi mengi sana kwa ajili ya mjumbe wetu.
Mwisho, tunaye katibu wetu wa chama ambaye pia ana nafasi ya UWT. Naomba uje utusalimie. Tunaomba tukupe nafasi na wewe useme neno. Karibu.
CCM oye! Lubele oye! Mama Samia,
Mitano tena.
CCM oye! Haya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunisafirisha kutoka mjini kuja kwenye viwanja hivi vya kata ya Ikimba ndani ya kitongoji cha Lubele. Kilichotuleta hapa jamani leo ni kimoja tu, kutenda haki siku ya tarehe 27 kwa ajili ya kuchagua msingi wetu. Msingi ni mwenyekiti wa kitongoji na si mwingine ni kaka yangu Morgan. Wanaikimba, niwaombe tarehe 27 msikosee. Mambo anayoyafanya Mama Samia ni mengi. Mwenyekiti wa halmashauri hapa ambaye ni diwani wenu ameyasema, na mambo ni mengi, na bado mwanamke wa shoka yule Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania, ni mengi, na ni furaha yangu tunasubiri kumwapisha Morgan. Morgan oye! Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Pigeni makofi katibu wetu.
Shikilia, DJ shikilia. Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Diwani, niseme nisiseme?
Sema, sema, mchagueni Moga, chagueni Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maendeleo.
Niseme nisiseme?
Napenda kumwita ndugu yetu kipenzi chetu, anaitwa Moga. Moga.
Apewe ulinzi, asiguswe na mtu yoyote, asiguswe na mtu yoyote, apewe ulinzi wa juu sana.
Pendeza tupendezi, ila amenizidi urefu kidogo eti. Ila na mimi mrefu mrefu. Hebu Alphonce Moga, una kazi moja tu. We leo huna mambo mengi, uje tu hapa ujitambulishe. Niseme nisiseme?
Sema.
Mama Moga njoo hapa.
Kumbe na mke bwana.
CCM oye! Kazi ya mwenyekiti moja ni kuwasikiliza wananchi, waende nyumbani wamweleze yaliyo ya kwao, iwe usiku, iwe mchana, iwe mvua, iwe jua.
Ili aweze kusikiliza mwenye Morgan wakati wote. Sifa ya kwanza, naomba mtulie. Sifa ya kwanza ya kiongozi, cha kwanza tunaangalia ndoa yake ni tulivu. Sasa hebu angalieni walivyotulia na utulivu wao. MOGA atamsikiliza mwanaume iwe mvua iwe jua, kwa sababu mshauri mwema yupo mke wake. Karibu.
CCM oye! CCM ng'ara! Wana Chama cha Mapinduzi, tarehe 27 tusiwe na mbambamba. Naombeni kura zenu ziende kwa Alphonse Asukile Moga. Asante.
Hakika
CCM oye! Lubere oye! Wafanyabiashara oye! Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kwa majina mimi naitwa Alphonse Asukile Moga aka Tolu. Ni moja kuomba wananchi wa Lubere wote kwa jumla, vyama vya siasa, dini zote, makabila yote, niombe kura 27, nipe kura zote za ndio, na ninaomba niwatumikie wana Lubere, niwe mtumishi wenu. Niwaombe sana, nitafanya kazi kwa uadilifu, uaminifu, ni mzoefu. Nimefanya kazi ofisi ya mwenyekiti miaka 5, najua shida za wanawake, ni wafanyabiashara, mnakopa mikopo mbalimbali. Kwa nafasi nikipewa dhamana, wanawake wote mihuri nitatoa bure. Naomba muniamini sana, naona wana Lubere muniamini, mimi ni mtu wenu, sina mbambamba na niko vizuri, najiamini, sina chenga chenga. Naomba ili nifanye kazi vizuri, tuanzie rais, mbunge, diwani mpaka mwenyekiti kitongoji Alphonse Asukile Moga Tolu. Naomba mnichague. Naomba sana. Naomba wote kwa ujumla wenu mnipigie kura. Naomba tarehe 27 Mungu awasaidie wote pasipo na maradhi, ni iwe siku njema, wote mkapige kwa wingi. Naombeni wote kura zenu za ndio.
Labda ulikuwa na lipi la kuambia wananchi waliojitokeza kwenye viwanja vya hapa Matenki boda Kasumulu Lubere, una lipi la kuambia mheshimiwa?
Mimi wananchi na waahidi nitafanya maendeleo pamoja au kushirikiana nao kwa pamoja.
Ndio. Labda kauli mbiu yako, endapo Mungu atafanya muujiza utapita, lakini tuna uhakika kwamba utapita. Nini kwa wanarubere wategemee nini kutoka kwako mheshimiwa?
Wategemee maendeleo makubwa.
Ndio.
Ndio.
Bwana, tuko pamoja sana. Na baada ya kutoka hapa mkutano mwingine utafanyika wapi mheshimiwa?
Amen sana. Utafanyika Lubere, viwanja vya stendi Lubere hapa tarehe 26 mwezi wa 11 2024.
Okay. Lakini kuna wengine wako majumbani mwao hawajafika kwenye viwanja hivi. Labda ungewaomba nini ambao hawajafika? Ungewaambia nini kuhusu siku ya kupiga kura?
Mimi nitatumia mabalozi kuambia wapite nyumba hadi nyumba ili kuambia wapige kura tarehe 27.
Ndio.
Nitahamasisha.
Bwana, tuko pamoja.
Asante mtu.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana mtazamaji wetu, ilikuwa moja kwa moja tuko na Kasumulu TV online, lakini mambo yamekuwa kama hivyo katika viwanja vya Lubere boda Kasumulu. Bwana, hapa tuko Matenki na mambo yamekwenda safi kabisa. Bwana, mambo yako mwakata. Labda umejifunza nini katika mkutano wetu kwa siku ya kwanza hapa boda Kasumulu Lubere?
Upole wake kwanza, anapendwa na watu. Mi namwombea kula, Mungu amsaidie, atapita tu.
Bwana, safi sana. Hebu mpangilie kwa kigelegele.
Lele.
Kaka, labda umependa nini kwa mwenyekiti wetu leo ambao anagombea kwa Chama cha Mapinduzi CCM?
Mwenyekiti wangu kwa sababu namkubali, kwa sababu kazi yake inaenda vizuri.
Inaenda vizuri sahihi sahihi kabisa yani, kwa sababu hana makuu na watu, Hana chochote.
Hana mbambamba. Kwa hiyo tutegemee kwamba CCM tumepata chombo.
Ni chombo ambacho kimekaa vema.
Jina lako unaitwa nani kiongozi?
Naitwa Sajo Godfrey Mwambene.
Bwana safi sana. Mtazamaji wetu, moja kwa moja tuko na Kasumulu TV online. Yako unaitwa nani?
Sekela Ngomba.
Unaitwa Sekela Umejifunza nini kwenye mkutano huu mama?
Ngomba. Kiroho safi.
Kiroho safi. Labda umependa nini kwa mwenyekiti wetu?
CCM.
Umeipenda CCM?
Ndio.
Umependa sera gani zake kwa huyu anayegombea? Nini kinachokuvutia kwake?
Yaani vitu vingi sana.
Vitu vingi.
Maendeleo yake ni mazuri.